Usikose Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka 2026 ambapo Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, kiongozi wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, atatoa neno la mwaka 2026. Ni neno gani hilo? Mimi na wewe hatujui.
Sasa walivyokuambia habari za madhabahu ya Kanisa la Mtume Paulo, nini kilikupa imani ya kufika mahali hapa?
Sikuamini. Nilijua ndo yale yale. Mkamwona mtume alivyo, kamwangalia. Nikaona mashikoro mingi, nikaondoka
Pekee. Tukutane saa 2 kamili asubuhi.
Matendo makuu ya Mungu.
Una miaka mingapi? Una mingapi? 91. Haya, tembea tuone kama. Tembea ule kupita.
Wa Mungu. Shuhuda mbalimbali.
Mtu yote yule anayenitazama kwa wakati huu, Kiseke akienda kuja Kiseke, Kanisa la Mtume Paulo ndo kuna kila kitu, ndo kila kitu. Uponyaji uko pale. Kila mwenye tatizo lote linaisha. Miujiza maajabu ambayo tunayasoma kwenye Biblia, ambayo ukiangalia kwenye Biblia unayasoma tu, unayasoma tu, lakini pale yanatendeka. Sikutegemea kama ningeweza kuona mtu anageuzwa kwa mkono. Mimba, sisi madaktari ni wagumu sana kuamini. Madaktari ambao mko hapa nafikiri mtakuwa mnanielewa. Madaktari ni wagumu sana kuamini kwamba hii kansa inaweza kupona kweli. Kwa sababu ulikuwa na wengine wako mipango. Tumbo kabisa, mimi kitu cha kushangaza kuona mtu ananyosha mkono hivi, lakini mtoto anacheza tumboni. Kitu ambacho si rahisi sana kwa mtu wa kawaida, kwa daktari wa kawaida kukiamini.
Kipindi cha Neno.
Tunahitaji neno la Mungu kubadilisha hali yetu iliyoharibika.
Katika kurasa zetu za YouTube, TikTok na Instagram ni hapa hapa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, makao makuu jijini Mwanza, Kiseke. Usikose baraka hizi za kipekee kabisa. Mwanzo mpya, chemchemi ya uzima, mlango.